Chege. Wakati huo Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kukushukuru mwenyewe binafsi kwa kuridhia na kunipa nafasi na mimi niweze kutoa maoni yangu kwenye bajeti hii ya serikali. Lakini kama ilivyo ada, nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya, hasa mimi mwenyewe kwenye jimbo langu. Hivi ninavyoongea mwenyekiti, wiki hii nimeambiwa tumepokea zaidi ya milioni 570 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya. Lakini kabla ya hivyo nilikuwa na milioni 470 kwa mwaka uliopita pia kwa ajili ya sekondari mpya ya kata isiyokuwa na sekondari. Naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatushika mkono sisi wananchi wa Rorya. Kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya maji, lakini ninavyosema sasa hizi katika miradi ya miji 28 tumepewa zaidi ya bilioni 132 kwa ajili ya utekelezaji wa maji, na sasa tunajengwa tanki la lita milioni 6 kwa ajili ya kuhakikisha tunasambaza maji kwenye wilaya yetu ya Rorya. Lakini nimshukuru sana pia kwa kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa VETA. Kubwa kuliko yote, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuingiza barabara yetu ya Mika Utegi Shirati mpaka Kirongwe kwa ujenzi wa kiwango cha lami. Na hii nichukue nafasi hii kukuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ulione hii kama fursa, kwa kuwa mama tayari sisi ametukumbuka na ameiweka kwenye bajeti. Sasa iende ikatengewe fedha, itangazwe kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 56 ili angalau barabara hii kwanza inakwenda kufungua uchumi wa wilaya ya Rorya pamoja na nchi jirani, lakini pia inaenda kufungua uchumi wa mkoa mzima wa Mara. Lakini na nyinyi kama serikali, kwa sababu barabara inaenda kutunganisha kati ya nchi na nchi, ninaamini kabisa mnakwenda kuvuna na kupata mapato kwa asilimia kubwa sana kupitia barabara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna kwanza ulivyojipambanua, kwa namna ulivyokuwa unawasilisha hoja, lakini pili kwa namna unavyoendelea kumshauri Mheshimiwa Waziri kusimamia sera zinazohusiana na sekta na wizara hii ya fedha. Nitakushukuru kwa mambo matatu. La kwanza nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kumshauri Mheshimiwa Rais kuridhia na kufuta ada kwa vyuo ambavyo kwa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vya ufundi. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hili umewasaidia sana wananchi wanyonge, hasa sisi wabunge wa vijijini, hili lilikuwa ni kimbilio kubwa sana. Lakini la pili ni kuridhia kwenye vyuo vya kati kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi angalau waliochaguliwa kwenda maeneo haya. Kwenye hili Mheshimiwa Waziri, ningeomba nikushauri na ulitazame na ningeamini mwishoni uweze kuliwekea majumuisho. Wakati unatoa hotuba yako hapa ulijipambanua hadharani wazi kabisa na wananchi wote walikujua kwamba wewe ni mtoto wa mkulima, ni mtoto wa mfugaji na umelelewa katika mazingira magumu sana. Wapo wananchi huko chini, Mheshimiwa Waziri, kwa huu mkopo ambao tunakwenda kutoa, maana yake ni kwamba tukisema tunatoa kwa baadhi ya wanafunzi waliochaguliwa kozi baadhi na kozi nyingine tusiwape mkopo, tunakwenda kutengeneza mpasuko sana ground huko chini kwa wananchi wetu. Jitazame Mheshimiwa Waziri, leo mtu na jirani yake anamtazama mtoto wa kwake anakwenda kusoma chuo fulani, anapewa mikopo, lakini huyu ambaye amechaguliwa na serikali kwenda chuo fulani hapewi mkopo, lakini wote wanaishi maeneo yale yale, wote ni wajane, wote hawana fedha na wote ni maskini kabisa wa kutupa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ulione hili, na kwa sababu nimechangia hapa na naamini wananchi wanakuona na wewe umejipambanua kama role model wa aina ya jamii fulani wanaotoka huko. Nitazame hili, ikiwezekana wanafunzi wote wanaokwenda kwenye vyuo vya kati wapewe mikopo, haijalishi huyu anakwenda kusomea nini na anasomea nini. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukirudi nyuma, hata huyu ambaye hakupenda asomee yale masomo, kwa mfano masomo ya sayansi, ukirudi nyuma kwenye historia unaweza kukuta si sababu yake, hakuwa yeye ndo chanzo cha kutokusomea sayansi. Unajua shule zetu zina changamoto nyingi sana za walimu wa sayansi kwenye maeneo baadhi. Kwa hiyo ukiwatoa wale ukasema hawa kwa sababu wamechaguliwa kwenda kozi fulani, kwa hiyo hawastahili kupata mkopo, wanakwenda kupata wanafunzi fulani, utatutengenezea deni kubwa sana sisi wabunge ambalo tulikuwa tumelitua kwa msaada huu, tulikuwa tumelitua. Nilikuwa na wanafunzi zaidi ya 50 ambao walikuwa wanatarajia angalau kufika mwezi wa 9 tuwachangie kwa ajili ya kwenda kulipia ada. Na ada unaifahamu ya vyuo ni zaidi ya milioni 1 mpaka milioni 1,400,000. Sasa itazama Mheshimiwa Waziri, kama mzazi alikuwa anashinda kulipa 70,000, mama yetu kwa huruma yake akaamua kuiondoa hiyo 70,000 ya ada. Leo milioni 1,400,000 huyu mzazi anaenda kuitoa wapi? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, utakapofanya majumuisho ulikuwa na nia njema, lakini tukiliweka katika mazingira haya tunakwenda kuwagawa Watanzania na haitakuwa imependeza zaidi. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru pia kwa namna ambavyo umeendelea kumshauri Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuondoa VAT kwenye nyumba zinazojengwa za kibiashara zenye gharama chini ya thamani ya milioni 50. Wito wangu ni nini kwenye hili? Real estate developers, hasa National Housing, kwa maana National Housing, TBA na mifuko ya hifadhi ya jamii inayofanya kazi ya development ya ujenzi wa nyumba, waitumie hii kama fursa Ya ujenzi wa nyumba hizi za gharama nafuu ili waendane na malengo na dhamira yako ili kupelekea kumshauri Mheshimiwa Rais, ili angalau nyumba za bei nafuu zisizozidi milioni 50 zijengwe maeneo yote ya nchi nzima. Natamani niwaone roli ya wakija wanajenga nyumba milioni 25 kwa ajili ya kuwasaidia watumishi. Waenda halmashauri zingine wajenge nyumba milioni 30, nyumba milioni 35, ili angalau, kwa sababu kikezo kikubwa kwa kikaa na hawa real estate developer walikuwa wanalia kuhusiana na bei ya nyumba, na wananchi wengi walishindwa kulipia hizo nyumba kwa sababu ya ongezeko la VAT. Sasa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais ameridhia kuiondoa. Ningetamani sana hizi taasisi ziweze kujikita kutumia fursa hii kwa uzuri zaidi. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri ni Tume ya Taifa ya Mipango. Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi. Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa sheria hii ambayo tunayo hapa, The Land Use Planning Act namba 6 mwaka 2007, inaipa mamlaka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi. Hawa ndio wanapewa mamlaka makubwa ya kupanga na kuainisha matumizi bora ya ardhi. Leo kwenye mpango wako wa tatu wa taifa wa 2022 mpaka 2025 26, anayekwenda kutafasiri ile asilimia 50 ya kuainisha mpango wa matumizi bora ya ardhi ni hii tume ya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Anayekwenda kutafasiri ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 120 kwamba ni lazima tutakapofika 25 vijiji vile vimepangwa matumizi zaidi ya 4131 ni tume ya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini anayekwenda kutafasiri hotuba za viongozi zinazozungumzia mpango wa matumizi bora ya ardhi ni hii tume. Na ndio maana kwenye sheria hii hawa ni Planning Authority, ni National Planning Authority ambao kimsingi wanatakiwa wasimamie haya. Na wewe Mheshimiwa Waziri utakuwa shahidi. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana Msomera, wamefanya kazi Loliondo, sasa hivi wako Bunda, wanafanya kazi Tarime, na hawa ndio wamehakikisha wanapanga matumizi bora ya ardhi kwa wale wananchi waliohamishwa Ngorongoro kwenda kule Msomera. Wamefanya kazi kubwa sana nchini. Mheshimiwa Waziri, ninachosikitika kwa mara nyingi, na mimi nimekuwa nikilisema sana hili, ni kwa nini tume hii moja hatuipi meno, lakini mbili hatuitengei fedha nyingi ili iweze kuendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini iendane na mpango wako watatu wa maendeleo ya taifa, kwa sababu inaonekana kama ni kitu ambacho hakipo na hakina umuhimu wake. Lakini nyinyi ni mashahidi Mheshimiwa Waziri, kama tunataka tuondokane na migogoro nchini, ni lazima tume hii iwezeshe fedha. Na ndio maana wengi tumekuwa tukishauri hapa, kama tatizo ni fedha, na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, mwaka jana tulichangia, ukaridhia kuongeza fedha, ukawapa bajeti zaidi ya bilioni 4.5.4. Mwaka huu naambiwa mmeishusha, mnawapa bilioni 3.7, na wakati malengo ni yale yale, na hatujafikia dhamira ya ilani, hatujafikia dhamira ya mpango wa tatu wa taifa. Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tuna fedha mkopo ile bilioni 345, mumege zaidi ya bilioni 20, bilioni 30, mwape hawa watu ili waende wakapange matumizi bora ya ardhi nchini, na naamini kabisa kwa kufanya hivyo watakuwa wanatimiza na wanaendana na malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Wambura Chege kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, wakati huo Mheshimiwa Tarimba Abbas Gulamu anajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nachukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama bungeni siku ya leo. Nawashukuru sana wananchi wa Urambo kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuleta maendeleo nchini. Na wakati huo niwatakie kila la heri Wizara ya Fedha ikiongozwa na waziri, naibu waziri na watendaji wote, kwa sababu kazi ya bajeti si mchezo, ni kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wananchi wa Urambo tunangojea mradi wa maji kwa hamu sana. Kwa hiyo tunaomba bajeti hii iwezeshe mradi wa maji ya kutoka Lake Victoria kuja Urambo uanze, kwa sababu tumeusikia kwa muda mrefu. Tunaomba sasa mradi wa maji ya kutoka Lake Victoria kufika Urambo uanze. Kwa hiyo lini serikali itaanzisha mradi huu wa maji ili na sisi tufaidike na maji, kwa sababu ya shida ya maji tulionayo? La pili ni shida ya nishati. Mheshimiwa, tuna kituo cha kupozea umeme kinachojengwa Urambo ambacho tunaamini kitatupunguzia shida ya umeme wilayani kwetu. Lini kituo cha kuzalisha kituo cha kupozea umeme au TANESCO substation itaanza kufanya kazi ili na sisi tupunguze matatizo ya nishati tulionayo? Wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali kwa jitihada kubwa ya kujenga shule, madarasa tumeona mengi, lakini pia vituo vya afya, hospitali. Ombi langu leo mimi kwa niaba ya wananchi wa Urambo ni kwamba tuna uhaba mkubwa sana wa wafanyakazi. Tunaomba bajeti hii ambayo tutakayoipitisha kwa njia moja au nyingine iwezeshe kupata wafanyakazi shuleni, yani walimu na wafanyakazi katika vituo vya afya. Kwa mfano, shule za msingi tunahitaji wafanyakazi walimu 627. Wa upande wa sekondari tunahitaji walimu 78 ambao tunaamini watatusaidia angalau kupunguza uhaba wa walimu.
Kwa upande wa afya ndio kabisa tuna uhaba wa wafanyakazi 476. Tunaomba bajeti hii itakayoipitisha ituwezeshe kupata wafanyakazi wengi zaidi ili yale matunda ya maendeleo kwa kupitia sekta hizo mbili yaweze kuzaa matunda vizuri kwa manufaa ya wananchi. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la barabara. Katika mambo ambayo yanachangamsha uchumi kwa haraka sana ni ujenzi wa barabara. Na tumeshuhudia sisi watu wa Tabora baada ya hii barabara ya Manyoni Chaya Tabora kukamilika, hali ya wananchi imebadilika kule ambako barabara inapita. Kwa msingi hiyo naiomba mimi kwa kupitia bajeti hii serikali, ili kuamsha maendeleo ya kiuchumi wilayani Urambo, tunaomba barabara ya Kahama itoke Kahama iwe ya lami kwenda Ulyankulu, ni kama kilomita 50 tu mheshimiwa. Ikitoka Ulyankulu inakuja Urambo kilomita kama yani hata 40 hazifiki huko. Alafu ukitoka Urambo kwenda Usoke ni lami, ukitoka Urambo kwenda Tutuo ni kama kilomita 70 tu. Kwa hiyo ukipiga hizo lami kilomita 120 tayari watu wa Kahama mnao niangalia nyewe waheshimiwa wabunge, mtakuwa mnatoka nyi Kahama mnakuja Ulyankulu, mnakuja Urambo, mnakwenda Tutuo, mnakwenda Sikonge moja kwa moja mpaka Mbeya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru waziri wa uchumi wa fedha ameniona. Ni kweli Kahama, Ulyankulu, Urambo, Usoke, Tutuo, Mpiti Tabora, mtapunguza kilomita 70, mtakuwa mnapita kwetu Urambo nyinyi mnapunguza nani urefu wa njia. Kwa tunaomba hii barabara mheshimiwa ijengwe safi sana. Hata Mheshimiwa Mwigulu Nchemba nakubali kwamba barabara ni safi sana. Mheshimiwa, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni lile ambalo waheshimiwa wabunge wenzangu wameliongelea sana, swala la wafanyakazi kupata haki zao. Mheshimiwa, mimi nina majina ya walimu hapa ambao walipandishwa madaraja, mishahara yao haikurekebishwa, walipostaafu sasa kwenda kufanya mahesabu ya pensheni zao, Mheshimiwa, imekuwa ni vigumu kwa sababu mishahara ile ilikuwa haijarekebishwa. Kwa hiyo mtu anapanda daraja lakini mshahara haurekebishwi, anapostaafu sasa kunakuwa na mapungufu ya hela kwa sababu mshahara wake haukurekebishwa. Matokeo yake ni nini? Mheshimiwa mimi mwenyekiti, nasema kwa ukweli, na majina ya walimu ambao walitoa hela zao wenyewe ili kuwezesha mafao yao yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu anaambiwa mwajiri wako alikuwa hajaleta hela, kwa hiyo anafanyiwa mahesabu kwa kupitia mshahara wa kwanza kabla hajapandishwa. Sasa yeye ndio anabaki anadai serikali kile kiasi cha fedha alichoongezewa ili afanyiwe mafao yao. Mheshimiwa, naomba sana serikali yetu sikivu, wafanyakazi wanaopandishwa madaraja mishahara yao irekebishwe ili waweze kufanyiwa mahesabu vizuri pale wanapostaafu. Mimi na imani kabisa na serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na nahodha wetu akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, swala hili tunapolizungumza tunaonekana kwamba linafanyiwa kazi, lakini ni bado kabisa. Na mimi nina ushahidi nitakapotakiwa naweza kutoa walimu ambao na jina la mwalimu hapa ambaye ametoa yeye mwenyewe fedha zake ili afanyiwe mahesabu ya pensheni. Mheshimiwa, inakuwa sio haki. Kwa hiyo mimi kwa hayo naomba sana serikali izingatie, na hasa naona kabisa Mheshimiwa Waziri alivyojipa kazi, basi nchi yetu itaendelea sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Tarimba Abbas Gulam, wakati huo Mheshimiwa Constantine Kanyasu na Mheshimiwa Shabibi anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mchango wangu katika hali ya uchumi wa taifa na makadirio ya mapato ya matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha ujao 2023-2024. Kwanza naomba kabisa moja kwa moja niseme naunga mkono hoja hii na wala sitasubiri mpaka mwisho wa mazungumzo yangu, nataka niseme mapema, na natamka hivi kwa sababu kule Kinondoni na ndugu zangu wa Kinondoni na wananchi wa Kinondoni tunaiona bajeti hii kwamba ni bajeti ambayo ina maono na matarajio ya wana Kinondoni kwa hali kubwa kabisa. Na kwa hali hiyo nataka nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais, na mimi sichoki kumpongeza kwa sababu Haya ambayo nitakwenda kuyazungumza yanaakisi pongezi zangu. Kwa nini nampongeza? Lakini nimpongeze mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na msaidizi wake Mheshimiwa Hamadi. Hawa watu wanafanya kazi vizuri. Mimi ninawapenda kwa sababu wako creative, wanatuletea mambo ambayo yanamgusa Mtanzania wa kawaida kila siku. Na hii ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais, mnayatekeleza kwa vitendo. Sasa kwa nini nasema nataka Watanzania? Manake leo nazungumza na taifa hili nikitoka bungeni, Watanzania wanisikie huko kwamba pale Kinondoni kuna kata inaitwa Kinondoni, ndiyo kata ambayo inachukua jina la jimbo lakini jina la wilaya ya Kinondoni. Kata ile kwa miaka yote hii tangu tupate uhuru haijawahi kuwa na secondary school. You can imagine. Yani hebu fikiria, kata iko mjini lakini secondary school ya serikali haikuwa nayo. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais, mwaka 21 tukaja na ujumbe wetu hapa kuwaona mawaziri wa TAMISEMI kuwaeleza matatizo tulionayo pale Kinondoni. Wakatupatia milioni 600. Tunajenga shule ambayo ni afadhali imechelewa, lakini ni shule ya kisasa. Asante sana Bwana Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, hatukuwa hata na zahanati au kituo cha afya pale katika kata kubwa kama ile. Leo hivi tuna kituo cha afya cha kisasa, kasoro tu mtutafutie madaktari wa kutosha na wauguzi, maanake kile kisionekane kinapwaya, kitimie kabisa kile kituo cha kisasa. Lakini jengine ambalo nataka niipongeze serikali, ingawa hapa kuna tatizo kidogo, fedha ambazo serikali imetupatia, nilivyokuja kuomba fedha hapa milioni 600 zikapelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya shule ya sekondari ya Tandale mwaka 21. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na mawaziri mliopo hapa, fedha zile hazikujenga secondary school. Tandale ni mahali ambapo pana idadi kubwa sana ya wananchi na hata mahitaji ya elimu kwa watoto wanaokaa pale, watoto maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya kitu wanaita household budget survey, kuangalia hali ya umaskini inaletwa na nini. Kaya ambazo hazina watu ambao wamekwenda shule, wamepata elimu ili wasaidie katika maisha yao, huwa wanatengeneza umaskini hasa katika maeneo ya mjini, kwa mujibu wa bajeti hii inavyoeleza. Sasa kule tumepeleka hela kwa ajili ya kujenga secondary school. Secondary school haijajengwa. Natamani serikali ichunguze sababu zilizofanya secondary school ile isijengwe na fedha zile zikapelekwa kwenye jimbo jingine. Mimi hiyo jambo linanichukiza sana, linatia doa kazi nzuri ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba serikali ifanyie utafiti kwa nini secondary school Tandale, mahali ambapo pana primary school tatu, bado wanashindwa kuweza kupata secondary school. Nyingine, nataka niipongeze serikali kwa kumalizia Mto Ng'ombe. Sasa hivi maeneo yale ya Magomeni, maeneo ya Ndugumbi, maeneo ya pale Makumbusho, mafuriko hayapo. Mmetusaidia sana kuokoa maisha ya wananchi pale. Na jingine ambalo tunalisubiri kwa hamu ni ujenzi wa mto Msimbazi pamoja na daraja la Magomeni. Hivyo watu wa Kinondoni wamekaa mkao wa kula wanasubiri haya mambo. Nataka Mheshimiwa Waziri aje tu awatoe wasiwasi kwamba mradi wa mto Msimbazi unaendelea kama ulivyopangwa, na najua kuna sasa hivi watu wanalipwa fidia kwa wale ambao watapisha mradi ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka niipongeze tena serikali kwa kazi nzuri wanaofanya ya kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeonyesha kwamba ukiangalia uwiano wa kodi na pato la taifa imejitahidi, imefikia asilimia 12.5. Hongereni sana. Lakini I wish, ningependa nione kwamba serikali yangu inakusanya angalau asilimia 15 ya pato la taifa kama kodi, kwa sababu huo ndio uwiano ambao utatusaidia kuondokana na budget deficit. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna nchi kama Lesotho wanakusanya asilimia 30.8 Na ya pato la taifa. Nchi kama Namibia asilimia 28.27. Zambia wanafanya vizuri asilimia 16. Ninapenda nione tunaweza tukajifunza mambo gani kutoka kwenye nchi hizi ili tuweze tukakusanya mapato ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo moja ambalo nilikuwa nikiliangalia halinipi furaha, nalo ni linalohusiana na matumizi ya EFD. EFD inatusaidia sana kukusanya VAT. Sasa EFD ndio huko kwenye story ya kwenda kununua bidhaa, ukinunua unaambiwa na risiti. Oho.
Hitimisha Mheshimiwa.
Aha. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niambie serikali ifanye utaratibu wa kutumia mifumo. Elimu ya dai risiti, toa risiti haitusaidii. Tangu VAT imeanzishwa mwaka 2010 mpaka leo miaka 13 bado tunaimba wimbo huo huo na watu hawatoi risiti. Sasa ningeomba mtumie mifumo ya stock verification na stock controls ili kuweza kuondokana na shida hii ya utoaji wa risiti. Nikushukuru sana Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abasi Tarimba Gulam.